Kuna kipaji ambacho kama kinapotea hivi, kipaji cha kushona. Lakini hiki ndio kilichomsaidia Amancio Ortega kufika hapa alipo, tajiri wa kwanza wa Ulaya. Amancio Ortega historia yake, amezaliwa Spain na mama yake kuna kipindi alikuwa hana uwezo hata kumlisha. Hivyo ikabidi yeye aanze kujifunza vitu vingine, aanze kufanya kazi akiwa na miaka 14 tu. Kuna vitu vitatu ambavyo vimemsaidia Amancio Ortega. Cha kwanza, jifunze ustadi fulani au skill fulani. Ustadi au skill ndiyo kitakachokupatia wewe hela na ndicho kitakachokupatia wewe kazi. Amancio alienda kufanya kazi kwenye sehemu ya kushona ambapo alijifunza kushona kwenye hiyo kampuni akiwa na miaka 14 tu. Cha pili, kuwa mbunifu. Kwa hiyo Amancio alivyokuwa anafanya kazi kwenye kampuni, alikuwa anaangalia fashion mpya ambazo zinatoka, ambazo zilikuwa zinauzwa bei ya juu sana. Akitoka kazini alikuwa anajaribu kuzidesign kwa vitambaa ambavyo vilikuwa vimetupwa tupwa tu pale ofisini kwake. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kampuni yake ya Zara ndio inafanya kazi hiyo hiyo, kwamba inaangalia fashion mpya zilizotoka na inazidesign kwa material za bei rahisi ambao anaweza kauza kwa watu kwa bei ambayo ni nafuu. Cha tatu, anza ulipo. Amancio Ortega alianza na dola 25 tu alipokuwa anataka kuanzisha biashara yake, ambayo ni sawa na 50,000. Kwa hiyo kuna muda inabidi ujibane, uweke hela kidogo ili uweze kuanzisha biashara yako. Sasa ni vitu gani ambavyo inabidi ufanye? Cha kwanza, angalia ni kitu gani ambacho unapenda kufanya. Alafu angalia kwenye internet na watu waliokuzunguka kama kuna mtu ambaye anaweza kukufundisha kufanya ustadi huo au skill hiyo. Cha pili, jibane au jinyime. Mohamed Dewji alisema kwamba kijana, acha matumizi yaliyo juu yako. Kuna muda inabidi uwekeweke kidogo kidogo ili upate hela ya kuanzisha kitu cha kwako. Lakini pia kuwa mvumilivu. Amancio alianzisha biashara yake baada ya miaka 20. Kwa hiyo inaweza kuchukua muda mrefu, lakini kuwa mvumilivu, imradi una ustadi fulani, na kutakia mafanikio mema. Asante.